Shalom, shalom, shalom mpenzi mtazamaji, asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Tunapokutana tena katika runinga yako ipendayo ya Undugu TV. Ninao wingi wa shukurani nikitazamia kwamba ubuheri wa afya popote ulipo, umeamka ukiwa mwingi wa nguvu na Mungu anazidi akukutia nguvu tunapoendelea na safari ambayo tunajua ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tutaweza kuikamilisha, haijalishi ni safari iliyo na changamoto zipi. Basi nakukaribisha tena na tena kwa mikono miwili kwa kipindi chako kipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kaweze kunyunyiziwa baraka asubuhi ya leo unapoanza shughuli zako za siku. Na kama ilivyo ada, basi barikiwa na huu wimbo. Baada ya wimbo, mtumishi wa Mungu ataweza na kuendelea.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho, ni kipindi cha Manyunyu ya Baraka na runinga yako ipendayo ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi chetu Neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani, Milimani Veti. Na kabla tujasoma neno la Mungu asubuhi ya leo, ningependa kwanza tuombe mtazamaji. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Na tunaomba Bwana Mfalme ukazidi kutuinua na kutuwezesha kwa mambo yote. Wewe ndiye Mungu ambaye utuhifadhi na wewe ndiye Mungu tuongozaye. Tunakushukuru kusema ni asante ni kwa ajili ya watu wako. Zidi kuwabariki na zidi hata kubariki kipindi hichi. Na tukiona kikifikia watu wengi na watu wengi hata kuokoka Mungu wetu, tazidi kusema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Yesu kwa sababu umetusikia na utaenda kutenda. Bariki neno lako ambalo Bwana nitalileta kwa watu wako ili kwamba likaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu nimeomba pamoja na kuamini. Amina. Karibu tena mtazamaji wetu. Neno la Mungu asubuhi ya leo ningependa tulisome kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango ni ule wa 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Waamuzi sura ni ile ya 11 mstari ni wa kwanza hadi ule wa 7. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ni yeye utupatiaye nguvu. Ni yeye utupea nguvu na anatupatia ili kwamba tukaweze kuendelea na andiko lake katika kipindi hichi. Basi neno la Mungu lasema hivi: basi huyo Yefitha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefitha. Mkewe huyo Gileadi akamzaa wana, na ao wana na mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefitha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya babu yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefitha akawaambia ao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefitha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada ya wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefitha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefitha, njoo wewe u kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi, je, Ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Naam, kulingana na hilo andiko ambalo tumelisoma, ni andiko ambalo linatukumbusha wakati wa enzi zile za waamuzi. Na Biblia imesema ya kwamba Gileadi alimzaa Yefitha, na tunaambiwa ya kwamba alikuwa shujaa hodari kwa vita, na kwa sababu alikuwa mwanamke yule aliyemzaa alikuwa kahaba, kulingana vile Biblia imenena kwetu. Sasa nduguze wana wa Gileadi wakamfukuza Yefitha ili kwamba akaweze toka katikati yao. Na ndiko wasema ya kwamba wakamwambia, wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine, wewe si wetu. Na wakamtoa, naye akatoka na akaenda akategemea na watu wengine. Na wakati alipotoka, andiko la Mungu limesema ya kwamba baada ya wana wa Amoni wakapigana na Waisraeli na wakashindwa na vita, na wakaona kwamba sasa watalemewa zaidi, ndiposa wakamkumbuka Yefitha. Na sasa wakaenda wakaweza kumuomba arudi ili akaweze kuwasaidia katika mambo ya vita. Ningependa asubuhi ya leo uweze kuelewa na ujue kwamba ujumbe wangu unaongea waliokukataa watakuhitaji siku moja, ama watakuhitaji tena. Waliokukataa watakuhitaji tena. Tumeona vile hawa nduguze Yefitha walipoona Yefitha na wakawa na chuki dhidi yake, na walipomuona wakaanza kumtorosha, wakaanza kumfukuza, ndio asiweze kurithi ile mali ya asili ya baba yake Gileadi. Kumbe wewe Mungu alikuwa na sababu, na alikuwa anajua kwamba hata wewe Yefitha ukifukuzwa, kuna siku hao watu watakuja kukuhitaji tena. Bwana Yesu na asifiwe. Na walipoona mambo yameelemea, wakajua kuna mtu mahali, wakatambua ule ushujaa wa Yefitha, wakajua huko huyo ni shujaa, watamuondoa. Maana wao walifika kule wakiwa na kusononeka kwingi, wakiwa na unyenyekevu, wakiwa na uoga, kwa sababu walikuwa wamemtupa na hawakuwa wanamhitaji tena. Mpenzi mtazamaji, uko pale nyumbani, pengine umehamia mjini Nairobi, umehamia Machakos mjini, umehamia mahali popote umehamia kwa ajili ya kufukuzwa kwenu, kwa ajili ya watu wenu kukutema nje na kukuangiza kwamba wewe sasa si wao. Pengine wamekunyima mashamba, pengine wamekunyima mali na haki zako za msingi ama za kimsingi zimechukuliwa, na uko pale hujui. Wacha nikufananishe na huyo ndugu Yefitha, watakuja kukuhitaji tena. Hivi karibuni utasikia simu ikipigwa, ukiitwa, wakihitaji msaada wako. Mtazamaji wangu, watakuja tena kukuchukua. Hata usiposikia simu, watajileta kwako na wakuambie, Dada yetu tulikukosea, rudi tena nyumbani. Ndugu yetu tulikukosea, rudi tena kwetu, kwa sababu kuna shida inatokea, na shida itakapotokea watakuja kukukumbuka. Umewasaidia, uliwasaidia wengi, na ukawasaidia wakiwa kule nyumbani, hata wengine ukawalipia karo, wakaanza wameajiriwa kazi kubwa kubwa, wamekusahau, wamesahau yale mambo ambayo umewatendea, na wakakutuma wakakupeleka nje, wakakuambia hata kurithi kitu hapa nyumbani hutaweza. Pengine mzee wako alikufa mwacho mjane, na wakati mzee wako alipokuwa yuhai aliwasaidia, akawasomesha ndugu zao, akawasomesha ndugu zako, na ndugu zako sasa wameweza kutupa, hawakuoni kama wewe ni mtu, na sasa wamekufukuza nyumbani, umetoka. Asubuhi ya leo ningependa ujue kwamba watakuja kukuhitaji tena. Bwana Yesu na asifiwe. Watakuhitaji tena na watakutafuta, kwa sababu kuna kitu cha muhimu. Ule msaada watauona tena, kwa sababu Mungu anaweka ule msaada ndani yako. Pengine wamekufukuza, wamesema ni wewe ulichukua majini, wewe mtu wa mazingaombwe, wewe unaabudu majini, wamekuzingizia, wewe ni wa Illuminati, na wamekufurusha, wamekutoa nyumbani, wamekuambia wewe sasa toka huko kwetu, na hata hakuna chochote utakuja kurithi. Wacha nikwambie mpenzi mtazamaji, watakuja kukutafuta. Kuna siku itafika watakuja kukutafuta tena, vile hao walipoenda, walipolemewa na vita, wakamwendea Yefitha katika ile nchi alipokuwa, na wakamwita tena na wakamwambia njoo kwetu tena ili ukaweze kutusaidia kwenye vita. Mpenzi mtazamaji, naona uko na kilio na unalia kwa sababu watu wako wamekufukuza, mzee amekufukuza, mmetoka katika shida pamoja. Wakati mlioana hamkuwa na chochote, wakati sasa amekuwa na mali, mmekuwa sawasawa, mlikuwa mnaketi sawasawa, mlikuwa tu mnasherehekea maisha sawasawa, lakini mzee akawa mtu mwingine, akawa mke mwingine, au akakutupa, ukawa sasa wewe si wa maana kwake. Atakuja kukuita, atakupigia simu, akuambia tafadhali wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Atakuja kukuambia hakika aliona manufaa yako. Wacha kulia mpenzi mtazamaji, Mungu yunawe. Na kama unatazama hichi kipindi, najua ya kwamba utakuja kukumbuka ya kwamba kuna mhubiri ambaye alikuwa alisema kitu kwa runinga, ambaye alikuhubiria kabla utoke uende nyumbani, uende kazini, na ukasikia kwamba uwepo wa Mungu ukaongea nawe. Wacha nikwambie mpenzi mtazamaji, yule bwanako atalipokuwa ambaye amekutenga, umemzalia watoto, na wakati watoto wamesoma, sasa wewe unaonekana wewe si kitu tena, na hata umefukuzwa baada ya kuona sasa mali imekuja, mali mmetafuta pamoja, pengine mzee wako na kazi, ukamsaidia akapata kazi, akawa sasa mkurugenzi wa kampuni, akawa mtu wa maana, hata ukamfunika aibu, wakati hata hakuwa na mavazi ya kuvaa na anakuona ukiwa bure. Siku moja atakuja kukuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Pengine wewe ni mzee, umeumia, ulikumbwa na ajali barabarani, na badala ya yule mke kukaa naye pale nyumbani akakutoroka. Lakini umelemaa, hauna nguvu, uko pale nyumbani. Wacha nikuambie, hata yule aliyekutoroka atarudi tena, na utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Usihofu, kuna Mungu ambaye hutupigania, kuna Mungu ambaye hutukumbuka. Hata watu ambao wakikosa kutukumbuka wakati huu, kuna kesho watakuja kukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Watakuja kuona yale mazuri ambayo uliwatendea, hata kama uliwatendea na wakakutupa, hata kama uliwatetea na uliwatendea mambo mema, na sasa wanakutukana, wanakuona ukiwa duni, wanakuona ufai. Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu, kuna Mungu ambaye anakaa mbinguni na atakuja kukutetea katika jina la Yesu Kristo, na watakuja kukukumbuka. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, usilie, usilie. Wazazi wamekutupa nje, umeitisha mahali pa kujenga wamekataa, na sasa umekwamia mjini kwa sababu huna mahali pa kwenda. Watakuita tena, watakuita tena katika jina la Yesu Kristo. Watajua manufaa yako kwa sababu wameanza kuzeeka na hawana nguvu. Watakuita na watakupatia urithi wako katika jina la Yesu Kristo. Yefitha aliitwa tena, na kwa maoni yangu naona wakati walimuita na wakawasaidia kwenye vita, urithi wake urudi, kwa sababu kuna Mungu ambaye ako na malengo ndani ya maisha yake yetu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa ujue mambo ya muhimu kutokana na haya maandiko tumesoma. Neno la kwanza, watu wanaweza kutoona faida yako sasa, lakini watakuja kuiona baadaye. Wakati ambao una watu na hawaoni faida yako, kuna siku itafika na wataona faida yako. Au watu waliona, nduguze waliona faida ya kuwa na shujaa katikati yao, na huyo shujaa si mwingine bali ni Yefitha. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, wewe uliumbwa na Mungu ili uwe msaada kwa wengine. Hata wakati wamekutupa na uko nje, wewe jua, zidi kujua kwamba wewe uliumbwa na Mungu ukiwa wa msaada. Hata kama ulikuwa unawasaidia na wakakutupa, usikomeshe kuwasaidia, zidi kuwasaidia. Inua moyo wako tu, fungua moyo, wasaidie. Hata kama umesomesha watoto na wamekuama, hata wamekuacha pale nyumbani, Najua, nataka kukuambia na ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaona, na watakuja tena wakuambie, hey, tumerudi tena, usihofu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tatu, kuna manufaa muhimu ambayo yako ndani yako na unahitaji kuyajua. Yefitha alijua, na wakati walipomjia, wakati wa taabu, alijua kwamba atakuja kuwasaidia. Bwana Yesu na asifiwe, kwa sababu aliwezeshwa na Mungu, kwa sababu alijua Mungu atamwezesha, na kuna kitu ndani yako cha manufaa cha kuwasaidia wengine. Jambo la nne, Mungu wetu ni wa urejesho. Mungu wetu ni wa urejesho. Utakuja kurejeshewa, mpenzi mtazamaji, utakuja kurejeshewa kile ambacho ulipoteza katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakuja kukurudishia kile ambacho ulipoteza. Mungu atakuja kukulipa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu kunaye Mungu anarudishia watu wake. Wamekukopa, hawataki kukulipa. Wamekimbia na mali zako, hawataki kurudisha. Mungu ni wa urejesho, atakuja kukulipa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na usilie tena. Tazama Yesu, maana ni wa urejesho na atakuja kukurejeshea katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana akubariki na Bwana akuongoze na alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Nakushukuru kwa sababu wewe ni muweza. Nakushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji. Yuko pale alifukuzwa kwao na watu wao wakamtupa. Najua wewe ni Mungu wa urejesho. Mali zake atakuja kuzipokea tena. Mambo mazuri ambayo umemuandalia atakuja kuyapokea tena. Hata ardhi ambayo alinyang'anywa utakuja kumpatia tena. Yule mjane ambaye alinyang'anywa mali zake, Bwana utakuja Bwana kumpatia. Yule mchumba Aliyonyang'anywa mchumba wake utakuja kumpatia mwingine, ama hata yule wa kwanza arudi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uishie milele. Bwana, sikia kilio cha watu wako, ukawafikia walio wagonjwa hata wakati wa kiangazi. Naombea watu wako ukawafikie. Bwana Mfalme, ni asante kwa maana wewe ni Mungu. Wakati Bwana Mfalme tunazidi ngojea mvua, tunaomba Bwana baraka zako hizi zikatufikie na kwa njia yako, kwa sababu wewe ni Mungu. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutulinda kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, Bwana azidi kukubariki, Bwana azidi kukuongoza, na Bwana akuelekeze kwa njia zake na awe urejesho katika maisha yako. Ni mimi wako mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani huko Milimani Iveti. Bwana akubariki, na hadi hapo kesho majaliwa tutakapokutana tena, Mungu awe pamoja nawe na akulinde. Shalom, shalom, shalom. Amina.
Wow, basi umeyasikia mwenyewe. Na kwa kweli hili ni tukio ambalo hutukia sana maishani, kwamba waliokukataa watakuhitaji siku moja. Na ndio maana mwimbaji akaimba kwamba waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Basi Yefitha aliweza kukataliwa, Yefitha aliweza kudunishwa, akaitwa majina na kudharauliwa kwa ajili ya mama yake, maana ilisemekana ya kwamba alimzaa kupitia ukahaba, lakini siku moja akaja kuwa mkombozi. Najua umekataliwa kwa kiwango kimoja ama chingine, lakini hata nikupe tumaini na kukwambia kwamba ipo siku itakapofika watu wataweza kukukumbuka. Maybe mahali ambapo unapofanya kazi, pengine unafanya kazi ukiwa na bidii sana, unajitolea muhanga, lakini hakuna hata yeyote anaye recognize ile bidii yako. Katika familia, pale nyumbani mwako, unajipeana sana, unajituma kwa ajili ya kusimamisha jamii yako, lakini people are not appreciating at all. Hilo lisikuvunje moyo. Jipe moyo mpendwa, na endelea tu. So long as unajua kile ambacho unakitenda. Nataka kukuambia kwamba siku moja basi wewe utakuwa mtu wa maana sana. Wale ambao siku ya leo wanakudharau wanaona huyu hakuna mahali anapoenda, watakukujia siku moja wakupigia magoti na hata watakuuliza ushauri. Pengine wewe unadunishwa na unaonekana ya kwamba wewe ni mtu duni. Ipo siku itakapofika na wengi watatoa ushuhuda na watasema ya kwamba hakika Mungu hutenda. Basi usife moyo, jipe moyo, simama imara. Na asante sana mtumishi wa Mungu Pastor kwa ajili ya mafunzo na hilo neno ambalo limeweza kutuimarisha siku ya leo na kutupa changamoto ya maisha yale ambayo tunayaishi. Basi Mungu akubariki mpenzi mtazamaji, Mungu awe pamoja nawe. Nakutakia siku njema, nakutakia baraka zake Mwenyezi Mungu kwa yote utakayokuwa ukiyatenda siku ya leo. Barikiwa na wimbo huu. Kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, siku ya kesho tutapatana tu papa hapa kwa ajili ya kuendelea na kubarikiwa. Bye bye.